Balozi Seif Ali Iddi alitoa ushauri na ombi hilo wakati akizungumza na mtendaji mkuu wa mfuko wa maendeleo ya Mfalme Abdalla wa Pili wa Jordan hapo katika moja ya kumbi za mikutano ya hoteli ya kimataifa ya Kempinski mjini Amman, akiwa nchini humo kushiriki jukwaa la dunia la uchumi, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Amesema serikali kwa kushirikiana na taasisi tofauti zikiwemo zile za kiraia na hata za mataifa ya kigeni zimekuwa zikitoa mwongozo wa namna ya jamii inavyoweza kuendesha miradi yao kwa kujikimu kimaisha na kupunguza ukali wa maisha, lakini bado nguvu za kujitegemea kwa jamii hiyo zinaonekana kusuasua. Naye waziri wa biashara, viwanda na masoko wa Zanzibar Balozi Amina Salum Ali amesema licha ya mfuko wa Mfalme Abdalla wa Pili wa Jordan kutoa huduma kwa wananchi wa Jordan pekee, lakini bado una nafasi ya kuangalia jinsi gani unavyoweza kusaidia Tanzania katika misingi ya kudumisha ushirikiano na uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo mawili. Balozi Amina amesema uhusiano wa kihistoria unaoendelea kuunganisha Jordan na Tanzania unaweza pia ukatumika kusaidia uanzishwaji wa miradi ya pamoja itakayoweza kustawisha zaidi wananchi wa pande hizo mbili rafiki. Bwana Al-Kususi amesema mfuko huo ambao kwa sasa unajitegemea wenyewe bila kupata msaada au ruzuku kutoka sehemu nyingine yoyote unaendelea kutoa mikopo kusaidia miradi inayoanzishwa na vijana, maendeleo ya uchumi, kilimo pamoja na utalii. Amesema misaada hiyo inakwenda sambamba na ile ya ustawi wa jamii katika kuwajengea uwezo zaidi wanawake ambao ndio wahimili wakubwa wanaotegemewa na familia na taifa mahali popote pale. Nikiripoti kutoka Jordan, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.